Chasambi. Umeona kiwango chake? Unalingana umri wewe na Ladack Chasambi.
Na huyo mkubwa huyo.
Huyu mkubwa eh? Miaka miwili. Sasa Ladack ana 14, wewe una 16.
Sasa ana miaka
14.
PM shusha mic PM.
Ladack Chasambi yule mtoto ni hatari sana. Ile ni mali. Ananikumbusha kipindi kile Jose Luis Miquissone ameingia Simba. Na ukumbuka ule moto wake ule Jose Luis Miquissone kwenye ubora wake sawa sawa. Alikuwa moto vibaya mno, ashikiki. Ukikata buti amenyanyuka imeondoka. Jose Luis Miquissone. Na pasina shaka chini ya Juma Mgunda Jose Luis Miquissone atarejea katika. Sasa angalia hiyo hatari. Kutakuwa kuna Kibu Dennis mbavu moja, kutakuwa kuna Chasambi mbavu nyingine, kuna Jose Luis Miquissone mbavu nyingine. Hatari yake hiyo itakuwa balaa vibaya mno ndugu zangu.
Msimu ujao ni kikosi chichi ambadiliki.
Huo ni msimu ujao kaka. Tunazungumzia next generation.
Okay.
Msimu ujao mbavu anakula Chasambi, mbavu anakula Kibu, mbavu anakula Jose Luis Miquissone.
Lakini inasemekana mkataba wa Kibu umemalizika mwishoni mwa
Tumalizane nini?
Au kuna exclusive unatupa semaji kuhusu Kibu?
Tumalizane kitu gani? Kibu Dennis ni mchezaji wetu Prosper Mkandaji na atabaki Simba Sports Club mpaka siku Simba utakaposema asante Kibu Dennis. Ataendelea kusalia Simba Sports Club mpaka mwisho wa hii dunia. Kibu hana pa kwenda, ndio maana nakutajia kikosi cha msimu ujao. Hawa watu wanajitekenya tu wenyewe kumzungumzia Kibu. Kibu, Kibu, Kibu. Biidhnillah, kwa ubora tuliokuwa nao, kwa mabadiliko ambayo vijana wetu wanayo hivi sasa, nafasi ya kwanza tunaiona inanukia nukia, na sisi Simba hatukati tamaa mpaka dakika ya mwisho, kwa sababu vijana wa kutupigania tunao. Na nilisema Simba itapiganiwa na wenye moyo wa Simba. Moyo wa Simba ni wale watu wasiokata tamaa mpaka dakika ya mwisho. Ndio hawa watu ambao unaona hivi sasa. Katika nyakati ambazo watu wametukatia tamaa, watu hawatuamini tena, Simba ananyanyuka, anaanza kushinda kila mchezo wake. Kwa hiyo Simba sasa tunaelekea kuitafuta nafasi. Ikishindikana mipango ya Mungu tukaangukia nafasi ya pili, lakini tunachokihitaji ni uhakika wa Simba kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika msimu ujao. Hii timu ni kubwa sana dada, timu kubwa vibaya mno. Kushiriki kombe la shirikisho ni kujidhulumu nafsi zetu, ni kuidhulumu Simba yenyewe, na hatuko tayari kwa namna yoyote ile kuona tunajidhulumu kwa kushiriki kombe la shirikisho. Kwa hiyo tunaendelea kushinda mechi zetu, gap bado pointi moja. Tunaendelea kushinda mechi zetu ili kuwa na uhakika wa kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Sababu sisi tusipoenda kucheza ligi ya mabingwa Afrika, maana yake ni kwamba unatunyima nafasi ya kushindana na kina Al Ahly, kwa kushindana na kina Esperance, tunakosa nafasi ya kushindana na kina Mamelodi. Bana, kwa mtu anasukuma huko ataniua.
Rudi nyuma kidogo.
Ah, unanigadi eh? Ah, familia.
Familia ile ile.
Ni gadi kaka. Ni gadi kaka. Sasa Simba kwa ni makini.
Shamgadi.
Wana tabia wizi mbaya mno hawa.
Aloge hapa leo. Hapa kamando naye kaka. Kamando naye. Na nyumbani kwa kule.
Wewe ni makini na mifuko yenu jamani.
Chama amemaliza adhabu yake lakini hajaonekana leo. Nini shida?
Chama ni majeruhi. Chama aliumia katika mchezo wa kombe la Muungano nusu finali pale, akawa ameumia nyama za paja. Chama na Miquissone wameumia nyama za paja. Nyama za paja. Kwa hiyo bado wanaendelea kupatiwa matibabu. Kwa mujibu wa taarifa ya daktari ni kwamba wanahitaji kama siku 8 hivi za kuweza kukaa sawa sawa. Lakini kwa upande wa Kibu Dennis Prosper, yeye ameumia enka katika mechi dhidi ya Namungo. Kwa naye anahitaji muda kwa ajili ya kukaa sawa sawa. Lakini vijana wetu wote wanaendelea na matibabu, watakapokaa sawa sawa, ligi ikiwa bado haijakwisha, watakuja kuitumikia Simba katika mechi zetu za mwisho za heshima. Mkataba wake mwingine. Sasa huo mwingine achana nao. Huu mbona hautumikii? Kwa hiyo ni udhaifu. Lakini hata angekuwepo, achana na Dube, hata Bomari angekuwepo hapa, tulikuwa tunamfunga hii leo.
Semaji, kiwango cha Ladack